Okay, ila kwa upande wangu nashauri jinsia zote ziwe na hela kwenye mahusiano.
Yes. Mm. Jinsia zote ziwe na hela.
Yes, sio tu ya kiume, jinsia zote including wanawake pia na wenyewe wawe na hela.
Sasa mbona kama watu wengi sasa hivi wanataka provider, sasa wanawake wanataka mtu ambaye anawaletea, ana spoil nini, wana enjoy, lakini tena ile sema kujitafutia maisha yaende vimekuwa tofauti kabisa. Why tunafikia hapo?
Kwa sababu from the beginning mwanamke yeye alipewa laana ya kuzaa kwa uchungu, hakupewa laana ya kutafuta.
Mm. Okay.
Na ndio maana Mungu alisema kwamba utazaa kwa uchungu, lakini akamwambia Adamu atakula kwa jasho.
Uh-huh. Okay. Mm.
Tangu mwanzo
Yani utazaa kwa uchungu, then Adam atakula kwa jasho.
utazaa kwa uchungu, kwa jasho tangu mwanzo.
Mhm.
Lakini kadri maisha yanavyozidi kuendelea, tunakuja kuona kwamba jinsia zote mbili zinabidi ziwe zina kipato.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu mahusiano kama mahusiano tu bila hela yanakuwa hayaendi vizuri kwa jinsia zote mbili, kwa sababu watu wengi sana wana zile namna ya kuonyesha upendo.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Wengine wanaonyesha upendo kwa kushikana, wengine kwa maneno mazuri, lakini wengine wanaonyesha upendo kwa kutoa.
Mhm. Yeah. Okay.
Na swala la kutoa ndo linalopendwa zaidi kwenye mahusiano.
Mm.
Sasa huwezi ukatoa kama huna kitu.
Mhm. Huwezi ukatoa kama huna kitu, na anayetoa ndio ambaye anaonekana kama anapenda.
Kama huna kitu. Yes. Inashauriwa pande zote mbili ziwe za watoaji, japokuwa nashauri sana watoto wa kike usitoe zaidi unavyopokea, kwa sababu wewe ni mwanamke female, na ma feminine wote wanaojielewa hawatoi zaidi wanavyopokea, na ikitokea kwamba umetoa zaidi ulichopokea, dai.
Mhm. Mm. Okay. Mm. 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 Mhm. Mm. Ikitokea unatoa zaidi ya ulichopokea, dai kwa mtoto wa kike.
Dai, ndio nashauri sana hivyo.
Kwa hiyo wanaostahili kutoa hela ni wanaume, sio wanawake tena
Wanaostahili kutoa zaidi wote wanapaswa kutoa kwenye mahusiano, lakini wanaopaswa kutoa zaidi ni wanaume.
zaidi. Mhm. Mhm. Wanaume.
Yes, because a man is supposed to be a provider, not the other way around.
Mhm.
But provider, lakini mwanamke anafahamika kama ni msaidizi.
Mm.
So when the provider hayuko sawa, ndo mwanamke ana step in.
Okay.
Yes. Yeah.
Mimi nikiwa kwenye situationship siwezi nikakupa hela yangu cause tunatumiana.
Kama huwezi kutoa hela kwa mwanamke, pia usitake mwanamke akatoa vitu kwako.
Yeah.
Vitu nikimaanisha kwamba
Yeah.